Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi ma'suma wala tada' fina shaqiyan wala mahruma. Ij'al allahumma khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu au ta'tina aya. Wamesema wale wajinga wa kishirikina, mbona Allah hasemi na sisi? Au mbona haitujii kutoka kwake ishara ya kuthibitisha utume wa huyo aliyemtuma? Kadhalika qala alladhina min qablihim, maneno kama hayo waliyasema watu waliopita kabla yao, watu wa kitabu. Mithla qaulihim, watu wa zamani wamesema mfano wa kauli wanazozisema hawa wa sasa. Tashabahat qulubuhum, nyoyo zao zimeshabihiana. Qad bayyana alayati liqaumin yuqinun, kama wanataka ufafanuzi, aya zetu tumezibainisha, tumezichanganua, tumezifafanua vya kutosha kwa watu wenye yakini wanafahamu. Inna arsalnaka bilhaqi bashiran wa nadhira, sisi tumekutuma wewe kwa haki, uwabashirie watakaoamini na uwaonye watakaokataa au watakaokufuru. Wala tusalu an ashabil jahim, na hutaulizwa wewe kuhusu watu watakaoingia motoni. Huambiwi umewapoteza wewe. Kama ujumbe umewafika wakaukataa, kukataa ni chaguo lao wenyewe. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, na hawataridhika nawe Mayahudi na wala hawatoridhika nawe Manasara, hatta tattabia millatahum, mpaka uache dini ya Uislamu ufuate mila yao, hapo ndo wataridhika na wewe. Qul, watakapokujia na hoja zao waambie hivi, inna hudallahi huwa alhuda, hakika uongofu wa Allah huo ndo uongofu wa kufuatwa na mtu mwenye akili. Wajibu hivyo. Wao wana Taurati, ni kitabu cha Allah, ule ndo muongozo kwa watu. Kama wana akili wangeongozeka kwa huo muongozo wa Taurati. Na wengine wanasema wanaiamini Injili ni kitabu cha Allah, walitakiwa waongozeke kwa muongozo wa Injili kama wana akili. Na huyu kapewa kitabu cha Qur'ani kinatoka kwa Allah, wanatakiwa watu waongozeke kwa muongozo wa Qur'ani, wale wenye akili, wenye yakini. Kwa hiyo muongozo uliotoka kwa Allah, huu ndo muongozo wa kufuatwa. Wao wamevikataa vitabu wakatunga miongozo ya kwao wenyewe. Sasa mtume wetu ameambiwa, Na ndo tunaambiwa na sisi tunaosoma kitabu cha huyu mtume wetu, wala inittaba'ta ahwaahum, ukiacha muongozo wa Allah ukafuata fikra za watu, mipango yao, maazimio ya vikao vyao, baada alladhi jaaka min alilmi, baada ya yote haya yaliyokujia katika ilmu ya haki, ukaona hayafai, ukafuata wanavyopanga wao, malaka min Allahi min waliyin wala nasir, utahukumiwa umekosea na hutopata kwako wewe ukimuacha Allah atakayesimamia kesi yako, wala hutompata wa kukunusuru na adhabu utakayohukumiwa kupata. Tuliishia hapo jana. Haya tunayoondokea nayo leo, alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi faulaika humul khasirun. Alladhina atainahumul kitaba, wale watu ambao tumewapa kitabu, yatlunahu haqqa tilawatihi, alafu wakakisoma haki ya kukisoma kwake, bimaana wamekisoma wakayafahamu maagizo yaliyomo ndani yake na wakayafanyia kazi. Ulaika yu'minuna bihi, hao ndo wanaohesabiwa hicho kitabu wamekiamini. Yatluna alkitaba, wanakisoma kitabu, haqqa tilawatihi, kwa haki ya kukisoma, bimaana wanakisoma wanakifahamu na wanayafanyia kazi maagizo yake. Ulaika yu'minuna bihi, hawa ndio wanatambuliwa wamekiamini hicho kitabu walichopewa. Wanaokisoma tu halafu wanafanya tofauti na yaliyoagizwa, hawajakiamini hicho kitabu. Kitabu kinawaelekeza msiibe, wao wanaiba, ndo wamekiamini kitabu. Kitabu kinawaelekeza msidhulumu, dhuluma mbaya, wanadhulumu, hawajakiamini hicho kitabu. Kitabu kinawaambia swalini, wanasema swala haina maana yote katika maslahi ya dunia, wanaiacha, hawajakiamini hicho kitabu. Alimradi kitabu kinaelekeza vingine na wao wanafanya vingine. Kwa hiyo watu wa Taurati wamefanya hivyo, watu wa Injili wamefanya hivyo, na watu wa Qur'ani wengi wako wanafanya hivyo. Kitabu kinawaelekeza mengine na wao wanafanya tofauti, hawajakiamini kitabu. Alladhina atainahumul kitaba, watu tuliowaletea kitabu, yatlunahu haqqa tilawatihi, wakakisoma kwa haki ya kukisoma kwake. Ulaika yu'minuna bihi, hao ndo wanatambuliwa kitabu chao wamekiamini. Waman yakfur bihi, na anayepinga anayekana maagizo ya kitabu akafanya tofauti, faulaika humul khasirun, hao ndiyo siku ya kurudi watakuwa wamekula hasara. Wamepewa muda wa kutosha, lakini muda waliopewa haukuwa na manufaa yoyote kwao, wanarudi hawana kitu. Kwa hiyo wanarudi wamekula hasara. Tafsiri ya aya ni kwamba alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, mubtada wa hum taifatun min alyahudi wan nasara. Asema ni mubtada, alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowaletea kitabu, wale tuliowapa kitabu. Wa hum taifatun min alyahudi wan nasara aslamu, waliokusudiwa hapa ni Mayahudi na Wakristo ambao baada ya kuja Qur'ani na mtume aliyepewa Qur'ani Walikubaliana nayo na wakasilimu. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, wale tuliowapa kitabu wakakisoma haki ya kukisoma, ulaika yu'minuna bihi, hawa ndio waliokiamini. Shekhe anasema hum taifatani, hawa ni mataifa mawili. Hum taifatun min alyahudi wan nasara. Waliokusudiwa hapa, anaowasifia hapa Allah ni baadhi ya watu katika hizo dini mbili. Kuna baadhi ya Wayahudi na kuna baadhi ya Wanasara wa Kristo walipinga mwanzo, lakini kwa sababu wana asili ya kitabu na kitabu chao walikielewa, walipokuja kukuta ukweli ulioko kwenye Qur'an na wakaongea na huyo mtume aliyepewa Qur'ani, wakamuuliza masuala yao akawajibu, wakakinai kwa hoja. Aslamu, walislimu. Yatlunahu haqa tilawatihi, walikisoma kitabu walichopewa haki ya kukisoma kwake, bimaana walikisoma wakakifahamu na wakawa wanayatendea kazi maagizo yaliyomo ndani ya kitabu. Yaqraunahu qira'atan hiqqatan kama unzila, walisoma kitabu chao walichopewa kusoma au usomaji uliokuwa wa haki, kwa maana wanayaamini yaliyokuwemo, kama unzila, kama yalivyoteremshwa, sio vile vitabu ambavyo vimeingizwa mkono wa binadamu wakarekebisha wanavyotaka. Vile vitabu vya asili vilivyoteremshwa, wao walivisoma, walibahatika kuvisoma na wakayafahamu maagizo yaliyomo ndani yake. Kama unzila, waliisoma Taurati kama ilivyoteremshwa, na wengine waliisoma Injili kama ilivyoteremshwa kabla ya kuingia mkono wa mwanadamu ndani yake, na wakayaamini maagizo ya hivyo vitabu. Ulaika yu'minuna bihi, hao ndo wanahesabiwa wameviamini hivyo vitabu. Mayahudi wa sasa wanasema wameiamini Taurati, lakini wanakwenda kinyume na Taurati, hawafanyi kama ilivyoagiza Taurati. Na Wakristo wengine wanasema ni waumini wa Injili, lakini hawayafuati maagizo ya Injili. Injili inaagiza vingine na wao wanafanya tofauti. Lakini walio wa kweli ni wale ambao kweli walidiriki kuipata Taurati halisi, wakaisoma na wakaifahamu na wakayafanyia kazi maagizo yake. Na wengine ambao walidiriki kuipata Injili halisi, wakaisoma na wakaifahamu, wakayafanyia kazi maandiko yaliyomo ndani yake. Ulaika yu'minuna bihi, hawa ndo wanaotambulika wameviamini vitabu walivyoletewa. Hao ndio walioviamini vitabu. Hadha khabarul mubtada, khabarul mubtada. Umesema mubtada kwa Kiingereza, sentence yoyote ina subject na object. Sentence huwa imegawika sehemu mbili, subject na object, wasomaji wa Kizungu. Kwa hiyo subject ya sentence hii ni alladhina atainahumul kitaba. Ndio Sheikh atuambia hapa, huu ndo mubtada, ni subject ya sentence yetu. Object yake yatlunahu haqa tilawatihi, wale tuliowapa kitabu na wakakisoma ipasavyo. Tuliowapa kitabu ndo subject, wakakisoma itakiwavyo ndo object, ndo mubtada na khabari kwa Kiarabu. Kwa hiyo mubtada alladhina atainahumul kitaba na khabar yatlunahu haqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi, wamepewa kitabu na wakakisoma ipasavyo kwa kukifahamu na wakayaheshimu maagizo yaliyomo ndani yake, wakaishi kwa kuyafanyia kazi. Hadha khabarul mubtada.
Hii ndo habari ya subject yetu, yani faulaika, hawa ambao wamepewa kitabu na wakakisoma ipasavyo, humul mu'minuna haqa, hawa ndio waumini wa kweli. Duna almuanidina almuharrifina likalami llahi, hawafanani na wale wanaofanya inadi wakafanya tofauti na maneno au maagizo ya Allah kwenye kitabu chake. Yule anaambiwa usiibe akaiba, si muumini wa kitabu. Usidhulumu akadhulumu, lakini bado akajifanya ana dini na kitabu anakiheshimu, muongo, si kweli. Muogope Mola wako, akasema simuogopi, hajakiamini kitabu. Wale waliopewa kitabu na wakakisoma ipasavyo kwa kuyaheshimu na kuyafanyia kazi maagizo yake, hao ndio wanaotambuliwa kuwa ni waumini wa kweli. Waman yakfur bihi, na mtu yoyote ambaye kuna agizo la kitabu akalikana, kalikufuru, faulaika humul khasirun, hao ndio waliokula hasara. Wamepewa rasilimali nyingi za kutosha katika muda watakaoishi duniani, lakini haziwanufaishi. Wamepewa time, umri, wameletewa mtume ana kitabu cha muongozo. Vitu vyote hivi havikuwa na tija kwao. Kwa hiyo mtu anaishi umri mrefu mpaka unamalizika, anaondoka hana cha maana anachokwenda nacho huko anakokwenda, na kuna vitu vinatakiwa na vinatengenezwa hapa, yeye hatayarishi. Kwa hiyo anakula hasara, kwa sababu kama ni rasilimali alikuwa nazo, lakini hakupata faida yoyote kwa rasilimali alizopewa. Pametumika kama lugha ya biashara hivi. Alikuwa na mtaji wa kutosha, kaelekezwa bidhaa ambayo inauzika sokoni, lakini hakufanya vizuri kwenye biashara yake, kala hasara. Kwa hiyo na mtu ambaye ana akili timamu, muongozo kapewa, muda wa kutosha kapewa, alafu muda wote kaishi miaka 80, 90, anaondoka hana kitu, kala hasara, kwa sababu wenziwe wako walioishi muda kidogo tu, miaka 20, 30, lakini wakapata the highest score, wamenufaika sana na wakati wao, wameutumia vizuri. Lakini mwingine akapewa muda mrefu, hana faida nao, anaondoka na hasara. Kwa hiyo watu ambao wamepewa kitabu halafu wakafanya tofauti na maagizo ya kitabu, hawa ndio waliokula hasara. Yani waman kafara bilqurani, mtu yoyote anayeikufuru Qurani, faqad khasira dunyahu wa akhiratahu, kapata hasara duniani pake hapa na pia kapata hasara kwenye akhira yake anakokwenda. Hata awe tajiri ndo nini? Hata awe mfalme hapa duniani ndo nini? Utajiri wake, ufalme wake, madaraka yake, mamlaka yake havina maana yoyote atakaporudi. Maana madam hukufata muongozo, utaishi duniani bila ya kutenda haki, unaishi kinyume na malengo ulioletewa hapa. Kwa hiyo unaondoka ukiwa umekula hasara. Waman yakfuru bihi, atakayekufuru kitabu, faulaika humul khasirun, hao waliokikufuru kitabu wakafanya tofauti na kitabu kilivyoagiza, hao ndio waliokula hasara. Waman kafara bilqurani, mtu yoyote atakayekufuru Qurani, faqad khasira dunyahu wa akhiratahu, amepoteza dunia yake na amepoteza akhira yake pia. Khasira dunya wal akhira, dhalika huwa alkhusranu almubin, kama ilivyo katika sura ya 22, wa minan nasi man ya'budu llaha ala harfin, kuna watu wengine Waislamu waumini wanavyojisema hawana ufanisi kwenye maisha yao ya ibada, Sasa mtu kama huyu, fa in asabahu khairun, akipata maisha mazuri, itma'anna bihi, anang'ang'ania kuboresha, kulinda, kumaintain hali yake ya maisha mazuri. Kitu kipaumbele chake ni maisha yake mazuri. Kwa hiyo chochote kitakachotishia maisha yake, kitakachotishia maslahi yake, hicho yeye atapambana nacho, hata kama ni haki kutoka kwa Mola wake. Maslahi ndo kitu chenye umuhimu wa kwanza kwake. Akipata kheri, na kheri hapa ni maslahi ya dunia. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, innal insana lirabbihi lakanud, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Mwanadamu kwa Mola wake ni mwizi wa fadhila, hana shukurani na anapenda kheri sana, yani mafanikio ya dunia, sio kheri ile anayoipenda Allah. Kheri ya hapa ni mafanikio ya dunia, maslahi ya dunia, ndio chaguo la kwanza la kila mtu. Sasa wa minan nasi, katika watu, man yaabudu Allah ala harfin, utamkuta mtu anamwabudu Allah kijuujuu tu, sio chaguo lake la kwanza maisha ya ibada. Anaabudu kama kuondosha wajibu tu. Hapa ninapoishi bwana, nchi ya Waislamu, wasiponiona nafanya jambo fulani watanisema, watanitenga, watafanya hivi. Kwa hiyo anaabudu ili watu tu wamuone kaabudu, waachane naye, wasimseme. Hamuabudii Allah, anaabudu kuondosha lawama kwa watu. Fa in asabahu khairun, sasa akipata tija ya dunia, maslahi yake yakanyooka, itma'anna bihi, anatulia kwenye kulinda maslahi yake ya dunia. Wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi, akipatwa na mtihani, ukija mtihani wa Allah, likimfika la kumfika, asilolipenda linalotishia maslahi yake ya dunia, inqalaba ala wajhihi, anaachana na dini akaelekea katika nyenzo alizonazo za kulinda maslahi yake. Hapo usimuamrishe jambo jema, usimkataze ovu, usimhamasishe kheri, usimuonye na dhambi. Anaenda kwenye kulinda maslahi yake. Khasira dunia wal akhira, anakuwa kapoteza dunia yake ambapo ndo alipo, na kapoteza akhira yake pia anakokwenda. Dhalika huwa alkhusranu almubin, huku ndo kula hasara kuliko wazi kabisa. Hikma ya kutajwa watu wa kitabu, watu wa Taurati na wa Injili, halafu ikaja ikaambiwa anayeikufuru Qur'ani, ni kwamba Taurati inaitambua Qur'ani na inamtambua mtume aliyepewa Qur'ani, katajwa kwa jina lake kwenye Qur'ani kabla hajaja mwenyewe. Na Injili nayo, na mtume aliyepewa Injili anamjua mtume atakayepewa Qur'ani na katajwa kwa jina lake kabisa. Maelekezo ya vitabu hivyo vya awali ni kwamba itakuja zama anakuja mtume anayesubiriwa. Na haya masala ya utume ni mambo ya uongozi wa umma. Anapokuja kiongozi mpya, watu hawang'ang'anii tu uongozi wa aliyepita. Kwa mfano Tanzania hapa tuseme, si rais tunamtambua Nyerere tu ndo mkombozi wetu. Mpaka leo wewe unasema rais ninamjua mie Nyerere, watu watakuona huna akili. Nyerere kafa, lakini sasa mimi namtambua Nyerere tu. Na tuseme hajafa, yu hai, wewe useme mimi namtambua Rais Kikwete tu kwa sababu ndo yu hai sasa hivi, aliyepo mimi simtambui rais wangu Kikwete, utaonekana huna akili, kwa sababu aliyekuwa kwenye pawa sasa hivi ni huyu.
Yule alikuwa rais anaheshimiwa na kaitumikia nchi, lakini sasa hivi kuna rais mwingine anaheshimiwa na anaitumikia nchi, unamwita raia namba moja. Na masala ya utume ni hivyo hivyo. Akija mtume, basi huyu aliyopo sasa hivi ndo wakati wake, anaheshimiwa na kutiiwa, japokuwa aliyepita hadharauliwi, lakini muda wake unakuwa umekwisha. Kwa hiyo habari za kuja kwa Muhammad zilizungumzwa na wasifu wake na jina lake kwenye vitabu vilivyopita vya Taurati na Injili. Imezungumzwa katika Suratul A'rafi. Allah kamwambia mtume wake Musa alaihi salamu, wakati Musa yuko hai, alipotoka kule kwenye mlima ambako watu wake waliuawa kwa moto alafu wakafufuliwa, akamuomba Mola wake rehema zake, kasema hii ni fitna imetufika, na wewe ndo mwenye kurehemu kuliko wenye kurehemu wote. Allah akamliwaza mtume wake Musa, akamwambia baada ya kuomba rehema za Allah, Allah akamwambia wa rahmati wasaat kulla shay, adhabi usibu bihi man asha, wa rahmati wasaat kulla shay, adhabu zangu nikileta zinawafika wale ninaotaka kuwaadhibu. Kuna watu hasa wanalazimisha au wanalazimika waadhibiwe. Kwa hiyo adhabu yangu usibu bihi man asha, ninamfikishia ninayemtaka. Wa rahmati wasaat kulla shay, lakini rehema zangu zimekienea kila kitu. Rehema za Allah ni pana kuliko ghadhabu zake, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lamma qada Allahu al-khalqa, Allah alipomaliza kuumba, yani kaumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini, ana akaseti vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, ulimwengu mzima ukawa umekamilika. Alipokamilisha kuumba, kataba ala nafsihi fi kitabin wa huwa mawdu'un indahu, amejiandikia Allah mkataba kwenye kitabu maalum ambacho anacho mwenyewe. Kaandika mkataba hivi, kajikatibia hivi, inna rahmati taghlibu ghadhabi, hakika rehema zangu zitakuwa zinashinda ghadhabu zangu. Yanafanyika mambo anakasirika Allah, lakini anasema rehema yangu itakuwa iko mbele kuliko ghadhabu yangu. Ndio maana dunia unaona fujo nyingi, dhulma zimetapakaa kila upande, wanaodhulumiwa wanaomba msaada, wanaomba kwa Allah, lakini hakurupuki akachukua maamuzi. Maana ingekuwa kila anayeomba anajibiwa, dunia ingekuwa fujo. Lakini unaona mtu anadhulumu, tena muda unakuwa mrefu unaendelea, yuko kwenye dhulma yake, na wanaodhulumiwa wapo, wanaendelea kudhulumiwa kila siku. Allah anaombwa, lakini kama hayupo, hachukui hatua zile mnazotaka nyinyi achukue, anachukua hatua anazotaka yeye kuchukua. Kwa hiyo rehema zake ziko mbele kuliko ghadhabu zake. Hapelekeshwi na ghadhabu zake au hasira kama binadamu wanavyofanya. Kwa hiyo akamwambia hivyo, wa rahmati wasaat kulla shay, rehema zangu zimekienea kila kitu ulimwenguni. Fasaaktubuha, nitaziandika rehema zangu. Akawataja watu ambao watakuwa ni wanaosoma kitabu chake na wakawa wacha Mungu. Akawasifia alladhina, anayeambiwa ni Musa kwa wakati huo, anasema na Mola wake, anapewa wasifu wa watu wake watakaopata rehema za Allah mpaka kuja kwa kiyama. Akaambiwa alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injili, rehema zangu nitawaandikia watu wako ambao hapo atakapokuja mtume ambaye hajui kusoma na kuandika, mtume ambaye kwa wasifu huu watamkuta kaandikwa kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Taarifa zake ziko wakati wa Musa, akaja na Isa baada ya miaka kadhaa zikaletwa taarifa zake.
kabla mwenyewe hajaja, kwamba huu utume unateuliwa kutoka mbinguni, si chaguo la watu. Watu hawapigi kura kumchagua mtume, wala hawampendekezi wao kwenye nyumba zao za ibada. Maamuzi haya yanatoka mbinguni. Lakini cha ajabu utawasikia watu wengi tu wanajiita mitume. Kuna mitume wengi wa ajabu ajabu tu wanazuka tu mitaani. Hiyo title sio ya mchezo. Nitawaandikia rehema zangu katika watu wako wana wa Israeli, alladhina yattabi'una rasula, wale watakaokuja kumfuata mtume. Bimaana wengine watakuwa wameshatoka katika hiyo sifa ya kupata rehema ya Allah kwa ukorofi wao. Watakaokuja kumfuata mtume annabii al-ummiya, nabii asiyejua kusoma na kuandika, alladhi, mtume ambaye yajidunahu maktuban indahum, wamemkuta kaandikwa, wameandikiwa fi Taurati wal Injili, kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Alladhi ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar, mpaka mwisho wa aya. Atakuwa na tabia ya kuwaamrisha mema na atawakataza mabaya, atawahalalishia ya halali na atawaharamishia maovu au mabaya yote. Wale watakaokuja kumkubali wakati huo akija, wakamuunga mkono, wakamfuata, wakamheshimu na kumtii, hao ndio watakaofanikiwa. Kwa hiyo sifa za Muhammad zimetajwa tangu wakati wa Musa na zimetajwa tangu wakati wa Isa, kabla hajaja, kabla hata wazazi wake hawana ishara ya kuwa watakuwepo. Miaka mingi nyuma sana katajwa kwenye vitabu vilivyotangulia. Sasa hakuna sababu ya mtu msomaji wa Taurati asiufahamu ukweli wa mtume huyu, wakati maandalizi ya kuja kwake yalianza zamani. Na hakuna sababu ya mtu msomi wa Injili asimfahamu mtume huyu, wakati maandalizi yake yameandaliwa zamani. Kama wangevisoma vitabu halisi wasingemkataa huyu. Kwa hiyo ndo maana hapa Allah akasema wako wachache wenye akili zilizo salama, wamesoma vitabu vyao kia haki ya kuvisoma. Ulipokuja ukweli haukuwa na ukakasi mbele yao, wamekubaliana nao. Hawa ndo anawakubali Allah kuwa waumini. Ni Myahudi dini yake ya awali, lakini ulipokuja Uislamu ukaona ukweli kasilimu, anapata ujira mara mbili. Ni Mkristo dini yake ya awali, lakini ulipokuja ukweli kakubaliana nao kwa sababu walishakuwa na ilmu mapema. Huyu ndo kaamini kitabu. Kwa hiyo Taurati ni ya Allah, Injili ni ya Allah na Qur'ani ni ya Allah, na imezungumzwa kwenye sura nyingi tu za Qur'ani. Habari hii ikaunganishwa na visa vilivyopita nyuma mpaka kuja kwa mtume huyu. Sura nyingi tu, aya nyingi tu zimezungumza habari hii. Alladhina yatluna alkitaba, alladhina atainahumul kitaba, watu ambao tumewapa kitabu, yatlunahu haqqa tilawatihi, wakakisoma ipasavyo, haki ya kukisoma kwake, bimaana wamekisoma na wakayafanyia kazi maagizo yaliyomo ndani yake. Wahum taifatun min alyahudi wan nasara, hawa ni baadhi ya watu wa dini hizi mbili. Ni kuna watu baadhi katika dini ya Uyahudi na kuna baadhi ya watu katika dini ya Unasara au Ukristo. Aslamu, walipouona ukweli wa Qur'ani wamesilimu. Maana Qur'ani ni mjumuisho wa vitabu vilivyotangulia nyuma, haipingani na kitabu chochote katika vitabu vilivyopita. Kwa hiyo kwa aliyesoma kitabu akakifahamu hawezi kupinga chochote kwenye Qur'ani, anakubaliana nayo tu. Yatlunahu haqqa tilawatihi, waliopitia hivyo vitabu na wakavisoma ipasavyo. Yaqraunahu qira'atan hiqqatan kama unzila, wamesoma vitabu vyao usomaji wa uhakika, usomaji thabit, kama ambavyo kimeteremshwa kakisoma vile vile. Ulaika yu'minuna bihi, hao ndio wanaohesabiwa wamekiamini kitabu chao, wamekiamini na hiki wamekubali kinatoka kule kule. Kama aliposomewa Qur'ani mfalme wa Uhabeshi Abraha alitokwa na machozi na akasema, wallahi maneno haya yanatoka kwenye chemchem moja, hayapingani. Na lau kama si jukumu nililopewa hapa na watu wa ardhi hii, ningelitoka nikawa ni mshika viatu tu wa huyo nabii wenu. Mfalme wa Uhabeshi wakati huo ilikuwa ni dola kubwa sana Afrika hapa, Ethiopia. Kwa hiyo alikuwa ni msomaji mzuri wa kitabu chake. Aliposema hebu nisomeeni basi baadhi ya aya alizoteremshiwa huyo mtume wenu, wakamsomea, kauona ukweli na pale pale machozi yakamtoka. Na inasemekana kasilimu kabla ya kufa kwake, na mtume akamswalia salatul ghaib. Yuko Madina, akawaarifu masahaba, sahibu wenu kule amefariki, mswalieni. Kwa hiyo wako waliokuwa na akili, nyoyo zao hazijaharibika, zimesalimika, wanachukua vitu kwa uhalisia wake. Hichi ni kitabu cha Mungu na hichi ni kitabu cha Mungu, kilichozungumzwa huku na huku ndo kile kile, havipingani. Hawafanyi huu ubishi wa ajabu ajabu. Unakuwa si imani, ni ushabiki. Wengine sio waumini, ni mashabiki. Sasa dini haitaki ushabiki. Dini unatakiwa roho yako, moyo wako uwe salama, uangalie vitu kwa hoja. Ukiona hoja imethibiti, kubaliana na ukweli. Ulaika yu'minuna bihi, hadha khabarul mubtada, ay ulaika, hao humul mu'minuna haqa, hawa ndio wanakuwa waumini wa kweli, wanakubaliana na ukweli mahala popote wanapoukuta. Duna almuanidina, ukiachana na wale wenye kufanya inda, wanaokataa jambo baada ya kuthibiti hoja kwa makusudi, kwa sababu zao za maslahi ya dunia. Almuharrifina likalami llah, ni watu wanaotabia ya kuyapotosha maneno ya Allah. Maneno yanasema vingine na yeye akasema vingine kwa sababu ya maslahi yake ya duniani. Waman yakfur bihi, na yoyote atakayekikufuru kitabu cha haki kilichotoka kwa Allah, faulaika humul khasirun, hao ndio watu waliokula hasara. Wewe kuwa tajiri hapa duniani, ishi maisha ya raha, na Mungu akujalie usiumwe hata siku moja, uwe na afya tu na usije ukafilisika, uwe na mapesa tele, lakini wewe siku zako zinahesabika, kuna siku zinaisha, unaondoka. Ukiondoka unakuwa umekula hasara. Kwa hiyo wale ambao watakataa maandiko ya kitabu wakafanya tofauti na walivyoagizwa kwenye kitabu, ulaika faulaika humul khasirun, hao ndio watu waliokula hasara. Waman kafara bil Qur'ani, mtu yoyote anayekufuru Qur'ani ambayo inakubaliana na Taurati na inakubaliana na Injili, yeye akaikana, faqad khasira duniyahu wa akhiratahu, huyu mtu kala hasara na dunia yake na akhera yake, kapoteza dunia na kapoteza akhera. Ameishi isivyo halali hapa kwenye ardhi ya Allah. Mtu anahudumiwa, anaengeswa, kaneemeshwa neema nyingi tu, hata shukurani hana kwa Mola wake, kapata hasara duniani na akhera. Aya inayofuata inasema ya bani Israil, bado tunasemeshwa maneno ya kupata taaluma ya kujua wasifu wa Wayahudi. Ya bani Israil, enyi wana wa Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, hebu kumbukeni neema zangu nilizoneemesha kwenu. Huko kwenye aya ya 40 47 nyuma, aya kama hii inakaririwa, bimaana Wayahudi wanahusika na utume wa mtume huyu na wanalazimika kukiamini na kufuata kitabu chake alichopewa, wamtii kama walivyokuwa watiifu kwa Musa. Ya bani Israil, enyi wana wa Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, nimekufadhilisheni kwa mengi.
Sasa hivi hata shukurani hamna. Udhkuru ni'ami alkathira, udhkuru ni'ami alkathira alaikum, hebu kumbukeni neema zangu nyingi sana kwenu. Wa ala abaikum, na neema ambazo nimewaneemesha nazo baba zenu, wazee wenu waliotangulia, ambao nyinyi ndo mmezalikana kutokana na hao. Nyinyi mliopo sasa, kumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni, na mkumbuke neema ambazo nimewaneemesha wazee wenu. Wa anni faddaltukum ala alalamin, msisahau katika neema zangu mimi nimekufadhilisheni nyinyi juu ya walimwengu wengine. Yani taifa lenu hili limekuwa ni taifa bora kwa muda mrefu, mmeishi katika fadhila hii ya Allah ya kwamba nyinyi ni taifa bora. Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, kumbukeni neema zangu ambazo nimekuneemesheni. Wa anni, na mkumbuke kwamba mimi faddaltukum, nimekufadhilisheni, nimekupeni value, nyinyi mko bora, mko juu, ala alalamin, kuliko walimwengu wengine wa zama zenu. Yani wadhkuru tafdili lakum, kumbukeni jinsi nilivyokufadhilisheni, nimekufanyeni nyinyi ni watu bora. Ala sairil umami fi zamanikum, nyinyi nimekufanyeni bora ukilinganisha na umma nyingine na mataifa mengine, makabila mengine kwenye zama zenu. Hata hili basi mnashindwa kulilipia shukurani. Wataqu yauman, na enyi wana wa Israeli, msione leo mko duniani mna mali, mna starehe, mna hivi. Wataqu yauman, jitahadharishieni siku ambayo, iogopeni siku ambayo, jikingeni na shari ya siku ambayo la tajzi nafsun an nafsin shay'a, nafsi moja haiwezi kuisaidia nafsi nyingine kwa chochote. Yani inawezekana leo wewe ni mtumishi kwenye serikali yako, mtumishi wa umma, askari, hakimu, jaji, waziri, posti yoyote ile iwayo. Utawala unakulazimisha ufanye dhambi, bimaana maagizo ya wanaokuendesha, wanaokusimamia yanapingana na ukweli wa kitabu, na wewe unasema una dini na unakisoma hicho kitabu, lakini ukasema sina jinsi, mimi ndo nilivyotumwa, nitafanya tu nilivyotumwa. Sasa unatekeleza maagizo ambayo ukiyatekeleza umemwasi Mungu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii hikma ya kusemwa hivi, wattaqu yauman, hebu iogopeni siku, yani jikingeni na shari ya siku ambayo la tajzi nafsun an nafsin shay'a, nafsi moja, yani mtu mmoja hatonufaika na kazi ya mtu mwingine hata kwa sehemu kidogo. Sasa leo unamuogopa, unamuheshimu bosi wako, unamuogopa, unamuheshimu mzazi wako, baba au mama akakuamrisha jambo, halafu kigezo chako kwamba dini imetuamrisha tuwaheshimu viongozi, dini imetuamrisha tuwaheshimu wazee, dini imetuagiza tuwatii. Utakuwa umesema kauli ya kweli, lakini kama alivyosema Saidina Ali, kalimatu haqqin yuradu biha albatil, utakuwa umetamka maneno ya haki lakini yanakusudiwa batili. Imekuamrisha umtii mzee, lakini mpaka akikuamrisha maasia, mpaka akakuamrisha shirki umtii tu. Allah amekataa hilo, anasema wa in jahadaka ala an tushirika bi ma laisa laka bihi ilmun fala tutihuma, watakapojitahidi kukuamrisha jambo la kuniasi mimi, kunishirikisha mimi, unaliendea jambo kwa sababu tu umetumwa, lakini hata hilo jambo elimu nalo huna. Usitii maagizo kama hayo, fala tutihuma, Usiwatii wazee wako kwenye jambo la kumwasi Allah, hasa la kumshirikisha. Lakini usiwakimbie wala usiwaasi wazee wako katika maisha mazima. Kataa hili baya tu ambalo unajua hili baya, wasahibuhuma fi dunya maarufa, lakini endelea kushikamana nao kwenye mambo ya kawaida ya dunia, watendee haki, wema kama kawaida. Kataa jambo la kumwasi Allah, mengine ambayo si ya kumwasi Allah tekeleza kama kawaida. Usiwahuni wazazi wako. Kwa hiyo kuna tendency ya hawa watu, ule mfumo wao wa maisha na dini waliojitengenezea iko kama ya kijeshi vile, huwezi kuasi amri. Ukiasi unapewa adhabu, watakushughulikia. Kwa hiyo unaogopa adhabu ya duniani ya viumbe, unawatii kama wanavyotaka, lakini kuna adhabu ya Rahmani, siku mkirudi wewe na uliowatumikia mnakwenda pamoja, watakakokwenda wao na wewe ndo unaenda huko huko. Inafahamika vizuri. Ndo Allah akatahadharisha kwa maneno kama haya, wattaqu yauman. Leo unawaogopa sana watu wamekuzidi kwa cheo, au ni wazazi waliokuzaa, viongozi wa kabila na mambo mengine. Kwa hiyo unalazimika ufate mila ya kabila lako, kwa sababu usipofanya hivyo yatakukuta ya kukukuta. Unalazimika ufate mambo mengine ya wakubwa wako, kwa sababu usipoyatekeleza yatakukuta ya kukukuta. Unajikinga na adhabu za viumbe, huku unajiingiza kwenye adhabu za Muumba. Chagua moja. Sasa ndiyo ukishachagua la viumbe, kwa Muumba huna kitu. Ukichagua kujikinga na adhabu ya Muumba, yatakufika ya viumbe. Chagua moja, huwezi kunufaika kote kuili. Chagua moja. Sasa wengi huchagua hichi kilicho karibu na macho yetu. Mimi matatizo siyawezi bwana. Kwa hiyo unakimbia matatizo hapa madogo madogo, unajiingiza kwenye matatizo makubwa totally. Wataqu yauman, iogopeni siku ambayo la tajzi nafsun an nafsin, hakuna nafsi yoyote itakayonufaika na juhudi ya nafsi nyingine. Watu huko hawasaidiani shay'an, hata kwa sehemu ndogo. Sio sema hapa nilitumikia nchi, kwa hiyo viongozi wangu wa nchi watanitetea huko nikifika huko bwana, watu hawateteani. Sio sema hapa nilikuwa mwaminifu kwenye kabila yangu, kwa hiyo wazee wangu masharifu watanitetea ninakokwenda. Hatetewi mtu huko na mtu mwenziwe. Kwa hiyo wewe jua safari yako ni ndefu, ina vikwazo vingi, jipange mapema, ujitayarishe kujikinga na matokeo mabaya. Iogopeni hiyo siku, msiyaogope haya ya hapa madogo madogo. Iogopeni siku ambayo mtu hatopata msaada kutoka kwa mtu mwingine, hata mdogo mdogo. La tufiduha shafaatu ahadin, nafsi haitonufaika na maombezi ya yoyote. Liannaha kafarat billahi, kwa sababu hiyo nafsi itakuwa imemkufuru Allah. Na wewe ukimkufuru Allah kwa kumtii kafiri kama wewe, huyu kafiri hawezi kuja kukusaidia. Yeye kafiri na wewe kafiri. Kafiri kakuamrisha ukatii, wewe na aliyekuamrisha nyote mnaenda njia moja, haji kukusaidia huyu. Ndo kama jana tulinukuu aya kwenye suratu Al-Jathia, Allah ameambiwa fa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'dhin wallahu waliyul muttaqin thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Ewe Mtume, tumekujalia kukuletea sharia ya kulidhibiti jambo hili, sharia itakayoilinda dini hii, watu waishi kwa mujibu wa hii dini, na imewekewa sharia ya kuilinda dini yenyewe, watu wasije wakaitovukia adabu. Sharia iwadhibiti. Fattabi'ha, fata sharia hii uwaongoze watu kwenye dini niliyokupa. Wala tatabi ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate rai, akili za watu wasiojua haki. Fa innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawa hata ukiwatii hapa duniani ukapata hiyo salama yako, kwa sababu wameridhika na wewe, Mbele ya Allah ukitiwa hatiani, hawa hawaji kukusaidia, hawa hawaji kukuombea, utakuwa umeyakoroga mwenyewe. Wa inna dhalimina ba'dhuhum awliya'u ba'dhi, watu waliochagua dhulma, yani ni ushirikina, kuifanyia khiana haki ya Allah. Hawa wanaburuzana wenyewe wanavyotaka, weshakubaliana na dunia yao. Wallahu waliyul muttaqin, Allah ni msimamizi wa mambo ya watu wanaomheshimu, wanaomuogopa, wanaofuata taratibu zake, wacha Mungu. Ukiona dini si kitu kupata, nenda kwenye hicho ambacho umeridhika nacho, lakini uelewe matokeo utakuwa baada ya kumaliza muda wako hapa, wewe umekula hasara duniani na akhera, umepoteza kila kitu. Iogopeni siku ambayo watu hawasaidiani, hakuna mtu atapata msaada wa mtu mwenziwe wa kumwombea, kusimamia kesi yake, kumtilia wakili kama mnavyofanya duniani. Hakuna hiyo kitu huko. Wala yuqbalu minha adlun, na muiogope siku ambayo hapakubaliwi fidia, kwamba ewe Allah, nimekosea, lakini naomba chukua hichi iwe ndo fidia yangu, unisamehe au uniachie huru. Hakuna kitu utakachotoa kikawa fidia siku hiyo, hata kama ingelikuwa ujazo wa ardhi huu ni dhahabu, halafu iwe ni mali yako wewe mtu mmoja, uulizwe uko tayari kuitoa hii dhahabu yako, useme niko tayari. Allah anasema haikubali, hataki fidia yoyote. Wewe mwenyewe ndo utagharimika kwa makosa uliyoyafanya. La yuqbalu minha adlun, hapakubaliwi kikomboleo siku hiyo, kwamba ninajikomboa kwa kutoa hichi na hichi na hichi. Yani la yuqbalu minha fada, hapakubaliwi fidia. Wala tanfa'uha shafaatun, wala hayanufaishi maombezi. Kama yoyote yupo atakayekwenda kusimama akamuombea yoyote, hakusikilizwi maombezi ya mtu kumuombea mtu mwingine. Yani la tufiduha shafaatu ahadin, haitoi faida maombezi ya mtu yoyote. Liannaha kafarat billahi, kwa sababu huyo atakayekuwa anaombewa na maombezi yakakataliwa alimkufuru Allah, na Allah ndo jaji wa siku hiyo. Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yaumaidhin lillah. Hiyo ni siku ambayo nafsi moja haitomiliki jambo lolote linaloihusu nafsi nyingine. Kesi za siku hiyo zitakuwa ziko kwenye dhamana ya Allah mwenyewe, ndo jaji, hahitaji wakili, upelelezi ushakamilika, mashahidi wapo wengi tu kwenye nafsi yako, mwili wako, ardhi ulimokuwa unatiritiri, yote itakuwa shahidi, itaongea. Mashahidi wako wengi tu. La yuqbalu minha adlun wala tanfauha shafaa, haikubaliwi fidia wala hapatokubaliwa maombezi, kwamba mtu fulani anasimama anataka kumwombea mtu mwingine. Fama tanfauhum shafaatu shafiin, watakaokwenda kwa Allah na makosa hayanufaishi kwao maombezi ya wenye kuombea. Watakaokwenda kwa Allah na makosa hayatonufaisha kwao maombezi ya waombeaji. Wala hum yunsarun, wala hawatonusuriwa. Akishahukumiwa mtu kuingia kwenye adhabu, hakuna yoyote wa kusema ninakwenda kumkomboa, nakwenda kumnusuru, nabatilisha hukumu, nitakata rufaa. Hivyo vitu huko hakuna. La yadfa'u anhum ahadun adhab Allahi, hakuna yoyote atakayekwenda kuwakomboa watu waliohukumiwa adhabu akawatoa kwenye adhabu ya Allah. Wala yujiruhum min satwati aqabihi, wala hakuna mwenye ujasiri wa kwenda kuwaokoa watu kwenye nguvu za Allah za kuwaadhibu viumbe wake waliomkosea. Kwa hiyo wanaambiwa wana wa Israeli, ndiyo kuna presha, kuna mkandamizo wa viongozi wenu wa juu, wasema hakuna marufuku kumkubali mtume huyu, na tumuone mtu ajipendekeze akaamini. Sasa mtu anaogopa hii marufuku, anabaki anakufuru na huku anajiona, na roho yake inamsuta, ambia jamaa anasema kweli, lakini Hii Qur'ani inanyoosha maneno, lakini anaogopa kuisogelea kwa sababu anaangalia hapa karibu kuna nguvu inamwangalia. Allah anawaambia msitishike na hivyo, vyote ni bandia hivyo. Tishikeni na hilo kubwa lililowakabili huko mbele. Na kuna aya nyingine kwenye Suratul Luqman mwisho kule Allah anasema ya ayuhannasu, enyi watu wote wanaingia hapo, makafiri, waumini, wanaume, wanawake, makabila na mataifa mbalimbali, waliokuwa watu wanasemeshwa na muumba wao. Ya ayuhannasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Hawajaitwa waumini ya ayuhalladhina amanu, wameitwa ya ayuhannasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, jitambueni nyinyi ni viumbe mmeumbwa, muogopeni muumba wenu. Wakhshau yauman, na muiogope siku. Hebu chukueni tahadhari, muogope shari za siku ambayo la yajzi walidun an waladihi, siku hiyo mzazi hatonufaika na kazi ya mtoto wake. Hapa mzazi akichoka, akishazeeka, anatumia bonus, anajua nina watoto wangu watano wa kiume, wengine wako Ulaya, basi wanamletea tu, mwambia basi nenda pale kachukue pauni 50,000, nenda kachukue hiki hiki, kapumzika matemu ya uwapi, anakula nguvu za watoto. Kapata mtihani kidogo, basi watu wanahangaika, wanamtafutia wakili wa kumsaidia kwenye kesi. Duniani mnafanya hivyo, lakini hebu iogopeni siku ambayo la yajzi walidun an waladihi, hanufaiki mzazi kutokana na juhudi ya mwanawe. Kuna kuja siku huko mbele mzazi hatonufaika na cha mwanawe, wala mauludun, wala huyu mtoto naye ambaye ndo kazaliwa ana wazazi wake, hata mtoto kwenye siku hiyo an walidihi, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala mtoto siku hiyo hatonufaika na cha mzazi wake hata kidogo. Inna wa'da Allahi haqqun, haya anayoahidi Allah ni kweli, huu ni uhakika, hivi ndo itakavyokuwa. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi yasikudanganyeni enyi watu haya maisha yenu ya dunia. Dunia isiwadanganye, dunia ni kitu cha mpito. Kila siku mnashindikizana mazikoni, fulani katutoka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wala hamjiulizi kaondokaje, lakini kafanikiwa, ni mtu mwema yule, atakwenda pazuri. Hayo inakuwa ni none of your business. Nakwenda kumfukia haraka haraka, kila mtu anaenda kutimiza mipango yake. Iogopeni siku ambayo watu hawasaidiani, mzazi hanufaiki na cha mwanawe, wala mtoto hanufaiki na cha mzee wake. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ya waadi wa Allah ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasikudanganyeni maisha yenu ya dunia haya. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni akakutoeni kwenye taa ya Allah yule mdanganyaji. Algharur hapo ni shaitani, munaye adui. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, shaitani ni adui kwenu, muwekeni kwenye nafasi yake ya uadui, mumtreat kama adui, msimfanye rafiki. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, shaitani anachokifanya hapa duniani anawalingania watu wamsikilize, wamfuate ili wawe pamoja motoni. Yeye anajijua anapokwenda, lakini kachukua tenda, anasema sitowaachia hawa wafanikiwe kwenda peponi, nataka nimthibitishie Allah hawa aliyowafanya bora kuliko mimi, nimuonyeshe si bora, hawana ubora wote. Nyinyi mnamkubalia shaitani amthibitishie Allah kuwa nyinyi si viumbe bora. Shaitani kasema araaita, qala araaitaka hadha alladhi karramta alayya, Allah unamuona huyu kiumbe ambaye ndo umemtukuza umempa karama juu yangu kuliko mimi. La in akhartani ila yaumi alqiyama, kama utanipa muda wa kutosha mpaka siku ya kiyama tu, yani kapaona padogo hapo, nitakwenda kuwapotosha watoto wake wote, labda wachache utakao wahifadhi mwenyewe, wachache tu utakao wahifadhi mwenyewe, lakini nakuthibitishia nitawapoteza wote. Kwa hiyo na sisi sote tunamkubalia. Watu wakaiba, sote tunaiba, wakazini, sote tunazini, wakafanya hivi. Yale uliokatazwa yeye ndo anakupendekezesha uyaone mazuri na unakubali. Yale aliyohimizwa anakufanya uwe mvivu uyaone mabaya, na wewe unamkubalia. Humsikii sauti, lakini hiyo tabia yako ni kwamba unamkubalia shaitani. Sasa wala fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasikudanganyeni maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na msikubali akakudanganyeni kwenye taa ya Allah huyu mdanganyaji shaitani. Nyinyi ni viumbe, lazima mumfahamu muumba wenu, na mkishafahamu kuwa nyinyi ni viumbe na yupo muumba wenu, mnatakiwa mtengeneze muamala mzuri baina yenu na yeye, ndo mnamwabudu. Kitakachowafaa huko ni ibada zenu. Nyinyi hamtaki kuishi maisha ya ibada, mnaona mmeletwa hapa muenjoy dunia nzuri, anasa, starehe, mali, nini. Haya, kwa hiyo si watu wa kitabu tu, ni aya zimo kwenye kitabu chetu na zinamuhusu kila mtu. Nadhani limefahamika. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, wale tuliowapa kitabu na wakakisoma ipasavyo. Ulaika yu'minuna bihi, hao ndio waliokiamini kitabu. Kwa hiyo na wewe Qur'ani yako hiyo uisome, ufahamu yanayoongelewa humo. Kama ni amri unaamrishwa wewe, ukikuta katazo wewe ndo unakatazwa, ukikuta hapo jambo limependekezwa au limeraghibishwa, basi wewe ndo unayeraghibishwa. Ukikuta onyo humo umeonywa vikali, ndo unaonywa wewe. Kisome kitabu kama unavyosoma barua ya mtu unayemjali, unayemthamini, yuko Ulaya, unasoma neno baada ya neno. Kwa hiyo na kitabu hichi kina maagizo ya Allah, kisome ukifahamu, na haya maagizo uyafanyie kazi, ndo utahesabika hichi kitabu umekiamini. Lakini kama kitabu kinaelekeza vingine na wewe unafanya tofauti, wewe hichi kitabu hujakiamini. Na kwenye Suratul Furqan kuna malalamiko ya Mtume. Waqala rasulu, amesema Mtume, ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu hii Qur'ani wameletewa wao, lakini wanaifanya ni kitu kilichohamwa, hata hawaipitii, na hata hao wanaoipitia hawashughuliki na lolote katika yaliyoagizwa humu. Kimekuwa si kitabu cha matumizi kwao, viko vingine ndo wanavyovitumia, wameihama. Sasa ukiihama na wewe inakuhama. Tumia tu siku zako zinaenda 1 2 3 4, zikisha unaondoka. Lakini ukiondoka ndo umekula hasara. Kuna siku moja ngumu huko, hapa ndo inatayarishwa. Ukiondoka hapa hujajitayarisha, hii ni hasara yako wewe mwenyewe. Watu wa mjini wanasema imekula kwako. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ni sahihi na ni kweli, yako maombezi, lakini je, na hii aya iliyosema hivi nimeiandika mie? Basi usichanganyikiwe. Qur'ani maneno ya Allah. Aliyekuja kututafsiria hii Qur'ani ni yule mjumbe wake, ndo kama mwalimu kwetu. Hayo maneno ya kwamba kuna maombezi ni kitu kingine, na hapa kuna siku ambayo hayanufaishi maombezi ni kitu tofauti. Wala yashfauna illa liman irtada, hawaombei hao watakaopewa fursa ya kuombea ila kwa yule ambaye Allah karidhia. Wewe basi ombea.
Na hao ambao wanaombewa kuna vigezo vinavyofanywa waruhusiwe kuombea, lakini sio wakati wa mahakama inaendelea. Hii inazungumza, kuna siku wewe kiumbe unakabiliana na muumba wako, anakuhukumu kwa matumizi ya wakati aliyokupa hapa duniani. Wakati kesi ikienda, hata mahakama zenu hizi mtu haongei. Ndio unaweza ukafungwa jela kwa sababu ya simu yako tu imelia kwenye chumba cha mahakama, wewe hujayaona haya. Hii inazungumza wakati wa mahakama inaendelea, haongei mtu, haombewi mtu, hasaidiwi mtu. Hizo ni fursa nyingine baada ya kesi kumalizika. Hapa watu huenda mahakamani wakarudishwa mahabusu, wakaenda mahakamani wakarudishwa mahabusu, dhamana hakuna. Lakini kesi inapokwisha ndo zinakuja hizo fursa za kwamba basi unao wa kukuchukulia dhamana, nao utatoa fidia kiasi fulani na adhabu ya jela miezi fulani, basi mwisho baada ya kesi kusikilizwa. Kwa hiyo kuna vitu vya mwanzo wa kesi na vingine mwisho wa kesi, hazipingani hizo aya. La yatakallamuna illa man adhina lahu rrahmanu wa qala sawaba. Siku hiyo haongei mtu isipokuwa ataongea atakayeidhinishwa na Allah mwingi wa rehema. Na huyo anayeidhinishiwa, mwenye kutoa idhini anamfahamu, ataongea kitu kimenyooka juu ya mstari. Haendi kuongea akatoa utetezi wa ushabiki ushabiki, alikuwa mwenzetu, mtu wetu, nani, sio hivyo. Huyo atakayepewa idhini ya kuombea au ya kuongea anategemewa atanyoosha maelezo, atasema maneno yaliyosibu. Ni vitu vinatokea kwenye occasion tofauti tofauti. Haya, kuna wenzetu kadhaa wamesema wana shida shida zao, kwa hiyo wamesema tushirikiane pamoja kwenye mkusanyiko wetu huu. Hatumjui walii wa Allah ni nani, tuombe dua ya pamoja, Allah atutatulie hayo matatizo yetu, na kila mmoja anayo matatizo yake, na mimi mwenyewe pia ninayo matatizo yangu hapa. Kwa hiyo kwa dua zenu mashekhe, tukishirikiana pamoja kumuomba Allah, ile taamini zenu zinakuwa zina thamani sana. Allah atusailishie mambo. Kwa hiyo tunamalizia darsa yetu kwa kuomba dua. Tunatakiwa tupee concentration, tuombe kwa ikhlasi kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma innaka qulta wa qawluka alhaqqu ud'uni astajib lakum. Fahahuna nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Anta alimun bijamii hawaijina faqdiha wa anta alimun bijamii uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub. Rabbana ati kulla sa'ilin minna mas'alata wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bilutfika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma muyassira kulla asir fataysiru al-asiri alayka yasir ya man la yahtaju ila al-bayani wat-tafsir. Hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa basir. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.